Mheshimiwa Spika, leo hii tunafikia tamati ya mkutano wa tano wa Bunge lako tukufu ulioanza tarehe 2 mwezi wa 11 2021. Kwa msingi huo, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuhitimisha shughuli zote zilizopangwa kwenye mkutano huu tukiwa buheri wa afya. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa weledi, busara na uwezo mkubwa ulioonyesha katika kuliongoza bunge hili umekuwa chachu ya kuhitimisha shughuli za bunge hili kwa mafanikio makubwa. Hivyo basi, nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitakushukuru wewe binafsi kwa kuendelea kuliongoza bunge hili kwa umahiri mkubwa. Mheshimiwa Spika, vile vile niwashukuru Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wenyeviti wa bunge kwa kuendelea kutusaidia kukamilifu katika kutekeleza majukumu ya kuliongoza bunge letu tukufu. Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia waheshimiwa wabunge wenzangu kwa kazi mzuri, michango, maoni na ushauri uliopokea katika mkutano huu. Serikali kwa upande wake imepokea michango yenu yenye nia ya kujenga na kuimarisha utendaji wa serikali, na ninaahidi kwamba michango yote na ushauri wote tutaufanyia kazi. Mheshimiwa Spika, tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka huu 2021, bunge lako tukufu lilipata pigo kubwa kwa kuondokewa na Mheshimiwa William Tate Olenasha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro na aliyekuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji. Ninatoa pole kwako Mheshimiwa Spika, wananchi wa jimbo la Ngorongoro na wilaya ya Ngorongoro, ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba ule. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika katika kipindi hicho cha Septemba hadi Novemba 2021 wapo Watanzania wenzetu waliopatwa na masaibu mbalimbali ikiwemo ajali za barabarani ambazo zimegharimu maisha ya watu, majeruhi na kusababisha uharibifu wa mali. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema na awaponye majeruhi wote waliohusika kwenye ajali mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 2021 vile vile Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alifanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri ambapo alimteua Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax mbunge kwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Pia alimteua Dr. Shantu Kachwamba Kijaji mbunge kuwa waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia alimteua Mheshimiwa January Yusuf Makamba mbunge kuwa waziri wa Nishati. Pia alimteua Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa kuwa waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, na pia Mheshimiwa Dr. Eliezer Mbuki Feleshi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwatakia heri katika kutimiza majukumu yao viongozi wote walioteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali. Niwakumbushe tu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayo matarajio makubwa kutoka kwenu katika kutimiza shauku ya Watanzania kuona mafanikio kwenye sekta mnazozisimamia. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu jumla ya maswali 98 ya msingi na mengine 247 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali. Aidha, maswali 8 ya papo kwa papo yalielekezwa kwa waziri mkuu na kujibiwa. Mheshimiwa Spika, Bunge lilipokea na kujadili taarifa za kamati ya kudumu ya sheria ndogo kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa tatu tarehe 9 mwezi wa pili Aprili mwaka 2021 na mkutano wa 4 tarehe 7 Septemba 2021 pamoja na kanuni za uvuvi za mwaka 2009. Mheshimiwa Spika, tunapohitimisha mkutano huu tumeweza kukamilisha mjadala wa miswada miwili ya sheria iliyowasilishwa katika bunge lako tukufu. Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 6 ya mwaka 2021 ulisomwa kwa hatua zake zote na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 7 wa mwaka 2021 ulisomwa pia kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa katika mkutano wa 4 wa bunge la 12 Serikali iliahidi kuwasilisha mswada wa sheria kuhusu bima ya afya kwa wote. Serikali inatoa umuhimu mkubwa kwenye swala hili sambamba na kuhakikisha masuala yote ya kisera, kisheria na kibajeti yanatazamwa kwa kina. Hatua muhimu za awali zimekwisha kamilika na sasa tunawashirikisha wadau wengi zaidi ili kutengeneza mfumo ambao hautakuwa na changamoto nyingi. Mheshimiwa Spika, la hapa lengo la serikali ni kuona utekelezaji wake unaanza mwaka ujao wa fedha 2022/23 ili kila mwananchi awe na uhakika wa kupata matibabu kila inapomlazimu. Hivyo basi, nitoe maelekezo kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kushirikiana na wadau wote muhimu katika kuhakikisha mswada wa sheria kuhusu bima ya afya kwa wote unakamilika kwa wakati ili kukidhi malengo ya serikali na matarajio ya wananchi. Mheshimiwa Spika, tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, mpango huo ulitokana na mkopo nafuu wa takriban shilingi trilioni 1.3 zilizotolewa na Shirika la Fedha Duniani IMF, unaolenga kuiwezesha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukabiliana na athari za Uviko 19 katika uchumi na maisha ya Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, sekta zinazonufaika na mpango huu ni sekta ya maji imepata shilingi bilioni 139.4, sekta ya elimu shilingi bilioni 368.9, sekta ya afya shilingi bilioni 466.9, sekta ya utalii shilingi bilioni 90.2. Jamii inayoishi kwenye mazingira magumu nayo itanufaika kwa shilingi bilioni 5.5, zikiwemo kaya maskini na kundi la vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ambao pia wametengewa shilingi bilioni 5. Aidha, shilingi bilioni 231 zimeelekezwa kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na shilingi bilioni 5 ni kwa ajili ya shughuli za uratibu. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mpango huo utaimarisha miundombinu ya afya, elimu, maji, utalii na maeneo ya biashara za wajasiriamali wadogo, uwezeshaji wa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu pamoja na kaya maskini. Kwa upande mwingine, mpango huo utaimarisha upatikanaji sambamba na kusogeza huduma za jamii karibu na wananchi. Hii inatokana na ukweli kwamba uwekezaji mkubwa umefanywa kwenye eneo la vifaa, hususani mitambo ya uchimbaji wa maji na visima na vifaa vya tiba. Mheshimiwa Spika, fedha hizo za dharura zitapaswa kutumika ndani ya kipindi cha miezi 9, hususani mwaka huu wa fedha wa 2021/22. Kwa kuzingatia hilo, serikali tayari imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha matarajio ya Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa mpango huu yanafikiwa. Baadhi ya hatua hizo ni kama ifuatavyo. Moja, kuunda kamati za uratibu wa ngazi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kila mkoa na halmashauri, ambapo kamati hizi zimejumuisha viongozi kutoka ngazi ya wizara, wakuu wa idara na vitengo watakaokuwa na jukumu la kufuatilia utekelezaji wa miradi yote iliyoainishwa. Lakini mbili, kuandaa utaratibu wa manunuzi ya pamoja kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa vifaa vya huduma za dharura, ICU, X-ray, magari ya kubebea wagonjwa ambayo yatagawiwa katika halmashauri zote nchini na magari ya uratibu wa huduma za afya katika mikoa yote. Tatu, kuwaelekeza wakuu wote wa mikoa, wilaya na watendaji wa halmashauri kuepuka safari zisizokuwa za lazima katika kipindi chote cha utekelezaji wa mpango huu wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, na pia kuhamasisha wananchi na wawakilishi wao kushiriki ipasavyo katika ujenzi wa miradi inayoendelea kwenye maeneo yao na kutoa taarifa endapo watabaini uwepo wa viashiria vya ubadhirifu wa fedha au vifaa vya miradi. Mheshimiwa Spika, sambamba na hatua hizo na katika kuhakikisha uwepo wa thamani ya fedha zinazotolewa kwa ajili ya utekelezaji wa mpango huo, ninaelekeza masuala yafuatayo kwa wote wanaohusika. Moja, viongozi na watendaji wasimamie na kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa miradi yote iliyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Lakini mbili, wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala Na wakuu wa wilaya wahakikishe hadi kufikia Januari mwaka 2020 madarasa yote kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza yao yamekamilika. Tatu, wakuu wa mikoa wahakikishe wanasimamia ipasavyo mipango ya usimamizi kupitia sekretarieti za mikoa, kamati za ulinzi wa usalama za mikoa, nazo ziweze kuhakikisha kwamba zinafuatilia utekelezaji huo sambamba na kutembelea maeneo husika ili kujiridhisha hasa kwenye thamani ya fedha na ujenzi unaofanywa kwenye maeneo husika. Lakini mwisho, wakuu wa mikoa wahakikishe kwamba sekretarieti husika zinashirikisha wananchi sambamba na wawakilishi wao katika kutekeleza miradi iliyopo kupitia mpango huu wa Uviko 19. Mheshimiwa Spika, natambua kwamba ilikuwepo hofu kuhusu kupatikana kwa wakati, wakati mwingine kupanda kwa bei ya baadhi ya vifaa vya ujenzi ikiwemo saruji, bati, nondo, marumaru, vifaa vya umeme na kadhalika. Mheshimiwa Spika, katika hatua ya kukabiliana na changamoto hiyo, serikali ilikutana na wazalishaji na hata kutembelea baadhi ya maeneo ya uzalishaji ili kujiridhisha kuwa na hali hiyo kwa upande wa bidhaa hizo huwa zinapatikana tena kwa gharama nafuu. Nitumie fursa hii kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba wazalishaji wetu wamejipanga vizuri kuzalisha na hatutarajii uhaba au mtikisiko wa bei kwa bidhaa lengwa, na niendelee kusisitiza kwa Wizara ya Viwanda na Biashara isimamie na ifuatilie mwenendo wa bei za bidhaa hizi kutoka viwandani bila ya kupanda kutokana na mkakati huu wa ujenzi wa maeneo haya. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu pia lilipokea na kujadili ushauri na kupitisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali pamoja na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Spika, katika kukidhi matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63, ibara ndogo ya 3, ibara ndogo ya che na kanuni ya kudumu ya bunge lako tukufu ibara ya 11, hoja hiyo ilijadiliwa kwa siku 5 kuanzia tarehe 3 Novemba mwaka 2021 na kuhitimishwa tarehe 9 Novemba 2021. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, waziri wa fedha na mipango, na Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni, mbunge, naibu waziri wa fedha na mipango, pamoja na timu yao kwa maelezo mazuri ya ufafanuzi waliotoa wakati wa kuhitimisha hoja yao. Mheshimiwa Spika, vile vile niwashukuru waheshimiwa mawaziri kwa mchango wao mzuri waliotoa wakati wa mjadala na wa hoja hiyo. Katika mjadala ule tulipata darasa zuri kutoka kwa waheshimiwa wabunge ambao wametupa uelewa mpana utakaotusaidia kuboresha utekelezaji wa mpango huo kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2022/2023 ni wa kwanza kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/2023 mpango huo utaendelea kutekeleza maeneo mahususi ya kipaumbele ambayo ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi, lakini pia kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma. Tatu, kukuza biashara na uwekezaji. Nne, kuchochea maendeleo ya watu, na tano, kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, sambamba na mapendekezo ya mpango huo, pia uliwasilishwa mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya mwaka 2022/2023. Hivyo nami nitumie fursa hii kusisitiza baadhi ya mambo muhimu ambayo hayana budi kuzingatiwa na viongozi watendaji wote wakati wa maandalizi na utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2022/2023 kama ifuatavyo. Moja, swala la ukusanyaji wa mapato ya ndani. Hili ni miongoni mwa maeneo yaliyoibua hoja kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Hivyo nisisitize kuwa Wizara ya Fedha ishirikiane na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuimarisha matumizi ya vifaa vya kielektroniki katika kukusanya mapato ya ndani ya serikali. Lakini mbili, swala la riba kubwa ya mikopo kutoka kwenye mabenki ya biashara na taasisi za fedha. Serikali imekuwa ikichukua hatua madhubuti kupitia Benki Kuu ya Tanzania, ikiwemo kupunguza kiwango cha akiba kinachowekwa na mabenki katika Benki Kuu, lakini pia kulegeza masharti ya uanzishwaji wa ofisi za wakala wa mabenki, Kushusha riba inayolipwa kwa akaunti za fedha za mitandao pamoja na kutenga shilingi trilioni 1 kwa ajili ya mikopo kwa mabenki na taasisi za fedha kwa riba ya 3% ili mabenki na taasisi hizo zitoe mikopo kwa riba isiyozidi 10%. Mheshimiwa Spika, hatua hizo zinalenga kupunguza kiwango cha riba kwenye mikopo ya mabenki ya kibiashara na taasisi za fedha, kupunguza riba pia katika shughuli za kilimo kwa kiwango kisichozidi 10% na kuongeza kasi ya utoaji wa mikopo kwa sekta binafsi ili kuchechemua shughuli za kiuchumi. Licha ya hatua hizo, bado kumekuwa na changamoto ya kutoshuka kwa kiwango cha riba kitakachotozwa na mabenki na taasisi za fedha. Kwa mantiki hiyo, ninaiagiza Wizara ya Fedha na Mipango ikutane na taasisi za fedha nchini kuona namna watakavyoweza kupunguza riba kubwa kwenye mikopo wanayotoa hususani kwa makundi ya wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo. Lakini tatu, kuwawezesha wakandarasi wa ndani. Wizara ya Fedha, shirikianeni na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi katika kuhakikisha kwamba inatekeleza vema mpango wa serikali wa kuwajengea uwezo na kuwawezesha makandarasi wa ndani sanjari na kuendelea kulipa madeni ya wazabuni kwa wakati. Nne, swala mafao ya wastaafu. Katika hili namwelekeza Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Uratibu na Watu wenye Ulemavu kushirikiana na Waziri wa Fedha na Mipango katika kuhakikisha kwamba changamoto ya upatikanaji wa mafao ya wastaafu kwa wakati inaondoka na wastaafu walipwe kwa wakati. Tano, kudhibiti matumizi na kupunguza gharama. Maafisa masuhuli, endeleeni kuchukua hatua za kupunguza matumizi yasiyokuwa na lazima na kuhakikisha kuwa taasisi za serikali zinazojiendesha kibiashara zinapata faida na kuacha kutegemea ruzuku kutoka serikali kuu. Lakini pia la sita ni kudhibiti ongezeko la madeni ya serikali. Maafisa masuhuli wote, hakikisheni madai ya watoa huduma yote yanahakikiwa na kuingizwa kwenye hesabu za fungu husika, kutoingia mikataba ya miradi mipya bila kuwa na uhakika wa upatikanaji wa fedha na kuzingatia matumizi ya hati za ununuzi zinazotolewa kwenye mfumo wa malipo ili kudhibiti ulimbikizaji wa madeni. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwakumbusha viongozi na watendaji wote serikalini kuzingatia kikamilifu mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali ya mwaka 2022/2023 ili kuendeleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa kilimo wa mwaka 2020/2021 ulikuwa mzuri. Katika msimu huo uzalishaji ulifikia tani milioni 18.42 ikilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 14.79. Kwa lugha nyingine, tuna ziada ya tani milioni 3.63. Mheshimiwa Spika, hivi sasa tupo katika msimu wa kilimo wa 2021/2022 ambapo baadhi ya maeneo ya nchi yetu yameanza kupata mvua za vuli. Hata hivyo, taarifa ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania iliyotolewa Septemba na Oktoba 2010 imeonyesha kuwa viwango vya unyeshaji mvua katika msimu huu wa kilimo vitakuwa vya wastani katika baadhi ya maeneo, hali ambayo itaathiri uzalishaji wa baadhi ya mazao kama mpunga na mahindi kutokana na vipindi virefu vya ukame. Mheshimiwa Spika, serikali imeshachukua hatua mahususi ili kukabiliana na athari zitakazoweza kujitokeza kutokana na upungufu wa mvua. Hatua hizo ni pamoja na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kuendelea kununua chakula na kuhifadhi. Serikali itafuatilia kwa karibu mwenendo wa ukuaji wa mazao shambani sambamba na kufanya tathmini ya hali ya hewa, lakini pia na hali ya uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa 2021/2022. Hali ya upatikanaji wa mbolea. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa matumizi ya mbolea, mbegu bora na viuatilifu ni muhimu katika kuongeza tija na uzalishaji wa mazao ya kilimo. Serikali imekuwa ikishirikiana na sekta binafsi katika kuzalisha, kuagiza na kusambaza pembejeo kwa wakulima kulingana na mahitaji na ikolojia ya kilimo. Serikali imekuwa ikichukua hatua kadhaa katika kuhakikisha pembejeo za kilimo hususan mbolea zinapatikana kwa bei nafuu kwa wakati wa kiwango cha kutoa bei nafuu kwa wakati, lakini pia kwa kiwango cha kutosha. Miongoni mwa hatua hizo ni matumizi ya mifumo ya upatikanaji wa mbolea kupitia uzalishaji wa ndani na uagizaji wa mbolea kutoka nje pamoja na kuruhusu mbolea kuingia kutoka nchi jirani. Mheshimiwa Spika, katika msimu wa 2021/22 Makisio yanaonyesha kuwa mahitaji ya mbolea ni tani 698,260 na wastani wa matumizi kwa mwaka ni tani 430,000. Hata hivyo, hadi kufikia Oktoba 2021 upatikanaji wa mbolea ulikuwa ni tani 333,903, sawa na asilimia 48 tu ya mahitaji. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa mbolea duniani kote imeathiriwa na uwepo wa Uviko 19. Hali hiyo imesababisha kusimama kwa uzalishaji, baadhi ya nchi kusitisha uuzaji wa mbolea nje ya nchi, lakini pia kuongeza kwa gharama za usafirishaji na upungufu wa malighafi za kutengenezea mbolea kutokana na baadhi ya nchi kufunga mipaka yake na hivyo kusababisha ongezeko la mahitaji na bei kuwa juu. Mheshimiwa Spika, kutokana na kusuasua kwa uagizaji wa mbolea na ongezeko la bei kwa takriban asilimia 96 ikilinganishwa na bei ya mwaka jana, serikali imechukua hatua za haraka kukabiliana na hali hiyo kama ifuatavyo. Moja, kuwasiliana moja kwa moja na wazalishaji wa mbolea katika nchi rafiki ili kupata mbolea kwa gharama nafuu. Mbili, kuruhusu wafanyabiashara kuingiza mbolea nchini bila kutumia zabuni za mfumo wa ununuzi wa pamoja na kuuza kwa bei ya ushindani. Hatua hii imesaidia kuongeza kiwango cha mbolea kilichoingizwa nchini kati ya Julai na Oktoba mwaka huu wa 2021. Na katika kipindi hicho tani 48,400 za mbolea za urea ziliingizwa nchini ikilinganishwa na tani 33,948 zilizonunuliwa kwa zabuni ya mfumo wa pamoja kwa msimu wa 2020/21. Lakini pia kuhamasisha matumizi ya mbolea mbadala wa DAP na urea kama vile NPK, NPS, NPS Zinc pamoja na Nafaka Plus inayotengenezwa Minjingu, mbolea za asili, chokaa na mbolea ya Fomi Imbura inayozalishwa na kiwanda cha Fomi cha Burundi. Lakini pia kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vya ndani vya kuzalisha mbolea ikiwa ni sehemu ya suluhisho la muda mrefu. Tayari ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kampuni ya Itracom Fertilizer Limited kutoka Burundi umeanza na utakapokamilika kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 600,000 kwa mwaka. Kadhalika kuongeza uzalishaji katika kiwanda cha Minjingu ili izalishe sawa na uwezo wake wa tani 100,000 kwa mwaka. Lakini pia kukamilisha mazungumzo na serikali ya Burundi kuhusu kununua mbolea ya Fomi Imbura. Nitoe wito kwa Watanzania kuendelea kuzitumia aina nyingine za mbolea, kwani pia zinaweza kutumika kwa mafanikio katika nchi, zinatumika kwa mafanikio kwa nchi jirani na hata baadhi ya maeneo hapa nchini. La sita, serikali kupitia kampuni ya mbolea Tanzania TFC imekwisha agiza tani 20,000 za mbolea ya kupandia DAP na tani 60,000 za mbolea ya kukuzia urea. Mbolea hii itauzwa kwa gharama nafuu ambayo inalingana na uwezo wa wakulima wetu hapa nchini. Lakini saba, kukamilisha utafiti wa afya ya udongo katika mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Tanga, Ruvuma, Tabora na Kigoma kwa lengo la kuwezesha viwanda vya mbolea hususani vilivyoko nchini kuzalisha mbolea kulingana na afya ya udongo sambamba na matumizi sahihi ya mbolea hiyo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa taarifa muhimu na elimu kwa umma kuhusu hali ya hewa na bei ya mbolea duniani. Niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu, mnaporudi kwenye majimbo yetu, tutoe taarifa na tutoe elimu kwa wananchi kuhusu changamoto inayotukabili hasa kwenye sekta ya mbolea na hususani kuhamasisha matumizi ya mbolea mbadala zinazopatikana kwa bei nafuu. Niwaagize wakuu wa mikoa wote nchini na hasa wanaokaa mikoa ya mipakani kutozuia mbolea inayoingia ndani ya nchi kwa namna yoyote ile. Mahitaji yetu ni kupata mbolea, lakini pia hatutaruhusu kutoa mbolea ndani ya nchi kwenda nchi nyingine, kwa sababu mbolea tulionayo nchini haitoshi kwa matumizi ya nchi yetu. Eneo la umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, kwa sasa taifa letu lina mfumo wa umwagiliaji wenye ukubwa wa hekta 600,000 ambao mtandao huo pamoja na uwepo wake haufanyi kazi kwa 100%. Kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba sekta ya umwagiliaji inakuwa na miundombinu ya umwagiliaji yenye ukubwa wa hekta 100,000, hekta milioni 1.2 ifikapo mwaka 2025. Ninawaagiza Wizara ya Kilimo Kwa pamoja na Wizara ya Fedha kukaa pamoja na kufanya mambo yafuatayo kwenye mpango wa mwaka 2022/2023 na hasa kwenye bajeti ya mwaka ujao wa fedha. Moja, muhakikishe kwamba kila mkoa na wilaya kuna ofisi ya tume ya umwagiliaji na vitendea kazi vinakuwepo na mainjinia wenye sifa. Lakini mbili, kuhakikisha kuwa mainjinia wa umwagiliaji waliopo kwenye halmashauri na mainjinia wa tume ya umwagiliaji wanafanya kazi chini ya ofisi ya tume ya umwagiliaji ili kufanya kazi kwa pamoja. Tatu, kufanya usanifu wa miundombinu ya umwagiliaji kwa maeneo mapya ili kujenga skimu zenye ukubwa unaofanana ukubwa kama ambao tumeupata ifikapo mwaka 2025. Nne, kufanya tathmini ya kina skimu za umwagiliaji zilizopo na kuzikarabati ili ziweze kufikia ubora na ufanisi unaotakiwa. Tano, kutenga fedha kupitia bajeti ya wizara kwa ajili ya kununua vifaa na mitambo ambayo itakuwa katika kanda zote 8 za kilimo ili kutumika kwa ajili ya kutunza, kurekebisha na kujenga mabwawa madogo kwenye maeneo ambayo wakati wa masika maji mengine huwa yanapotea bila utaratibu. Lakini sita, Wizara ya Fedha kwa pamoja na Wizara ya Kilimo, andaeni miradi ya kielelezo ya umwagiliaji, lakini pia andaeni maghala ya kuwekea chakula na uwekezaji kwenye maeneo hayo ya uhifadhi wa mazao ya nafaka unahitajika zaidi, pamoja na uhifadhi wa horticulture. Mheshimiwa Spika, eneo la umeme vijijini. Miongoni mwa hoja zilizoibuliwa na waheshimiwa wabunge wakati wa mijadala hapa ni pamoja na swala kwa kuharakisha upatikanaji wa umeme vijijini, si tu kwa umeme kufika kijijini bali kusambazwa kwenye nyumba za wananchi. Kama alivyoeleza Waziri wa Fedha na Mipango alipokuwa akiwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo kwa mwaka 2022/2023, serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa umeme hususani maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Spika, hadi sasa jumla ya vijiji 10,361 kati ya vijiji 12,317 vya Tanzania bara, sawa na asilimia 84.12 vimeunganishwa na umeme. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba hadi kufikia Disemba 2022 vijiji 1956 vilivyosalia vinapata umeme kupitia mradi wa kupeleka umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili ulioanza kutekelezwa mwezi Julai mwaka huu, na gharama za mradi huo ni shilingi trilioni 1.24. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha maeneo yote ya mijini na vijijini yanapata umeme wa kutosha na nafuu na wa uhakika, serikali inaendelea kutekeleza miradi ya uzalishaji na usambazaji umeme maeneo mbalimbali nchini. Baadhi ya miradi ya kimkakati ya uzalishaji umeme ni mradi wa kufua umeme na maji wa Julius Nyerere ambao utazalisha megawati 2115 ambao unatekeleza utekelezaji wake umeshafikia asilimia 55.6, na mradi wa kuzalisha umeme wa maji wa Rusumo megawati 80 uliofikia asilimia 81.2. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imekamilisha mradi wa njia ya kusafirisha umeme KV 220 kutoka Bulyanhulu hadi Geita wenye urefu wa kilomita 55. Miradi mingine ya kusafirisha umeme inayoendelea kutekelezwa ni kutoka Rusumo kwenda Nyakanazi kupitia Benako kilovolt 220, Tabora kupitia Urambo Nguruka hadi Kidahwe kilomita 132, na Tabora hadi Katavi kupitia Ipole na Inyonga kilomita KV 132. Aidha, serikali inaendelea na maandalizi ya mradi wa njia ya kusafirishia umeme wa msongo wa KV 400 kutoka Iringa kwenda Mbeya, utakwenda mpaka Tunduma hadi Sumbawanga, na mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa KV 400 kutoka pale Sumbawanga hadi Mpanda na kwenda kutokea Uvinza mkoani Kigoma. Mheshimiwa Spika, kukamilika kwa miradi hii ya uzalishaji na usambazaji umeme kutawezesha maeneo yote nchini kuunganishwa kwenye gridi ya taifa na hivyo kupata huduma ya uhakika ya umeme. Jukumu la TANESCO ni kuhakikisha kwamba usambazaji umeme kwenye makazi ya watu unafanywa kwa kasi ili lengo la Mheshimiwa Rais la kuona kila nyumba ya Mtanzania inawaka umeme uweze kutimia. Mheshimiwa Spika, mikopo ya elimu ya juu. Serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa elimu ya juu kwa kuongeza kiwango cha fedha za kugharimia mikopo ya elimu ya juu na hivyo kuongeza idadi ya wanufaika. Kwa mfano, mwaka wa fedha mwaka wa masomo 2021/22 serikali imetenga bilioni 570 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu ikilinganishwa na shilingi bilioni 464 zilizotumika mwaka wa fedha 2020/21. Lakini vile vile idadi ya wanufaika imeongezeka kutoka 149,398 mwaka 2020/21 hadi 170,000 kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Spika, upangaji wa mikopo unaendelea kwa kuzingatia utaratibu, sifa na vigezo vilivyowekwa. Na kwa msingi huo ninaelekeza kama ifuatavyo. Waombaji wote wa mkopo, hakikisheni mnakamilisha taratibu za uombaji wa mkopo ikiwa ni pamoja na kujisajili kwenye mfumo wa maombi ya mkopo kwa wakati. Vile vile hakikisheni mnawasilisha taarifa sahihi ili muweze kuhudumiwa bila bughudha. Lakini mbili, baada ya kufunguliwa kwa dirisha la rufaa, bodi ya mikopo ya elimu ya juu, hakikisheni mchakato wa rufaa. Harakisheni mchakato wa rufaa ili wanafunzi husika waweze kupata stahiki zao, watulie na waendelee na masomo yao bila bughudha yoyote. Tatu, mamlaka zote za vyuo vikuu vyenye mamlaka wanufaika na wa mikopo ya elimu ya juu, kamilisheni na kuwasilisha taarifa za wanafunzi ili kuiwezesha bodi ya mikopo kuwapangia mikopo na kuhakikisha wanapokea stahili zao kwa wakati na kupunguza usumbufu usiokuwa wa lazima. Mheshimiwa Spika, licha ya mafanikio yaliyopatikana katika utoaji wa mikopo ya elimu ya juu, serikali imepokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo waheshimiwa wabunge kuhusu kuboreshwa kwa mfumo wa sasa wa mikopo ya elimu ya juu. Maoni hayo ni pamoja na kuanzisha utaratibu wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya elimu ya kati. Mheshimiwa Spika, maoni mengine ni kutoa ruzuku badala ya mikopo kwa wanafunzi wanaosomea shahada na stashahada zenye uhitaji mkubwa kitaifa na katika uzalishaji na wale wanaotoka katika makundi yenye mahitaji maalum, lakini pia kufanya mapitio ya vipengele vya mikopo ili kuangalia uwezekano wa kuainisha vipengele vya kukopeshwa na vinavyoweza kutolewa kwa ruzuku kati ya gharama za ada za mafunzo na zile za mahitaji mengine. Mheshimiwa Spika, naelekeza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kufanya mapitio upya ya mfumo wa utoaji mikopo ili kuzingatia maoni ya wadau na uzoefu wa miaka iliyopita na ije na mapendekezo kuhusu mfumo bora utakaotatua changamoto za sasa sambamba na kuimarisha kasi ya urejeshaji wa mikopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, kuhusu bandari zetu. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kufanya marekebisho makubwa ya bandari zetu zilizopo kwenye bahari ya Hindi na maziwa makuu ya Tanzania, Tanganyika, Victoria na Nyasa. Maboresho hayo yanalenga kuongeza uwezo wa bandari zetu katika kuhudumia meli hususani za shehena na hivyo kumudu ushindani wa kibiashara sambamba na kutumia vyema fursa ya kijiografia katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi wa kimkakati wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam wenye thamani ya dola za Marekani milioni 421 umefikia asilimia 99 na unatarajiwa kukamilika mwaka huu wa fedha 2021/22. Kukamilika kwa mradi huu kutaongeza uwezo wa bandari ya Dar es Salaam kwa kuhudumia meli kubwa zinazohitaji kina kirefu zaidi kuliko ilivyo sasa, zenye urefu wa hadi mita 305 na uwezo wa kubeba makasha kati ya 7,000 hadi makasha 8,000. Mheshimiwa Spika, vile vile uwezo wa bandari hiyo wa kuhudumia shehena kubwa za mizigo utaongezeka kutoka tani milioni 16 za sasa hadi tani milioni 25, hivyo kuongeza mapato ya taifa na kumudu kushindana kibiashara na bandari nyingine za ukanda wa bahari ya Hindi kama vile Mombasa, Maputo, Beira, Nacala pamoja na Durban. Mheshimiwa Spika, hivi sasa bandari ya Dar es Salaam imeanza kupokea meli kubwa zenye uwezo wa kubeba hadi magari 6,000 pamoja na kuongeza uwezo wa kuhudumia meli kubwa hadi tatu za aina moja ya shehena kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Spika, tuna bandari ya Tanga. Awamu ya kwanza uboreshaji wa bandari ya Tanga ambayo ilihusisha uongezaji wa kina cha lango la bandari kutoka mita 4 hadi mita 13 na ujenzi wa gati mbili kwenye kina kirefu umekamilika. Na katika mwaka 2020/21 mradi huo uligharimu shilingi bilioni 20.41. Mheshimiwa Spika, awamu ya pili ya uboreshaji wa bandari hiyo kwenye lengo la kuongeza kina cha gati utekelezaji wake umefikia asilimia 13. Kukamilika kwa mradi huo kutaiwezesha bandari ya Tanga kuondokana na gharama kubwa za kuhudumia meli na ngani. Bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa bandari ya Mtwara, awamu ya kwanza ya ujenzi wa gati moja yenye urefu wa mita 300 itakalohudumia shehena mchanganyiko umekamilika kwa 100%. Aidha, ukarabati wa yadi ya kuhudumia shehena kupitia ujenzi wa sakafu ngumu eneo la mita za mraba 5600 na ukarabati wa ghala namba 3 nao pia umekamilika. Mheshimiwa Spika, maboresho hayo yanayoendelea sasa yana lengo la kuhakikisha kwamba bandari ya Mtwara inakuwa endelevu kwa kusafirisha bidhaa na mazao yanayozalishwa mikoa ya kusini ikiwemo zao kuu la korosho, lakini pia na mazao mengine kama ufuta na kwa sasa makaa ya mawe yanayopatikana kule Ngaka. Katika kutimiza azma hiyo, serikali imeongeza uwezo wa bandari ya Mtwara kuhudumia shehena ambapo kwa sasa ina uwezo wa kuhudumia tani milioni 1 kwa mwaka ikilinganishwa na tani 400,000 za awali. Mheshimiwa Spika, upanuzi wa bandari ya Mtwara umeongeza uwezo wake wa kuifanya iweze kuhudumia meli 4 kwa wakati mmoja, lakini vile vile maeneo ya wazi kuhudumia na kuhifadhi shehena yaliyosakafiwa yameongezeka pia hadi kufikia uwezo wa kuhudumia makasha 12,950 kwa wakati mmoja. Hali kadhalika maghala kuhifadhi mizigo yaliyopo yana uwezo wa kuhifadhi tani mpaka 10,000 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zinazokwenda sambamba na maboresho hayo ni kupungua kwa tozo za ardhia kwa mazao ya kilimo kutoka 1% hadi 0.5% ya mali pwani ikilinganishwa na bandari nyingine nyingi nchini. Lakini vile vile kuongeza muda wa makasha tupu kukaa bandarini kutoka siku 15 na kuwa muda wa siku chache kipindi chote cha msimu kwa korosho, na kuongeza muda wa makasha yenye mizigo kukaa bandarini bila tozo ya kuhifadhi kutoka siku 7 hadi siku 15 na kupunguza aina ya tozo za kuhudumia meli na shehena kwa 30%. Mheshimiwa Spika, maboresho yanayoendelea katika bandari ya Mtwara ikiwemo kuwepo unafuu wa gharama za kuhudumia shehena yanalenga kuongeza matumizi ya bandari hiyo hususani katika usafirishaji wa mazao ya kilimo, jas kwa maana gypsum, makaa ya mawe kutoka Ruvuma, sambamba na kukuza shughuli za kiuchumi katika ushoroba wa Mtwara. Bandari za maziwa makuu. Mheshimiwa Spika, serikali kwa upande mwingine imeendelea na uboreshaji wa bandari zilizopo kwenye maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa ili ziweze kutoa huduma bora na kuchochea shughuli za kiuchumi kwa wananchi wa maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, uboreshaji wa bandari mbalimbali katika ziwa Victoria katika ujenzi wa gati, majengo ya utawala na abiria na maghala kuhifadhia mizigo katika bandari za Magarini kule Muleba, Nyamirembe, Chato, Bukoba, Kemondo Bay, pamoja na ujenzi wa gati mbili katika bandari ya Mwigobero Musoma na gati moja katika bandari ya Lushamba na Nkome umekamilika. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ziwa Tanganyika, mradi wa uboreshaji wa bandari ya Kibirizi na Ujiji umekamilika kwa 52% na ujenzi wa bandari ya Karema umekamilika kwa 55%. Aidha, ujenzi wa miundombinu mingine ikiwemo majengo ya abiria na ghala la kuhifadhia mizigo katika bandari ya Kasanga, Sibwesa, Kabwe, Kipiri na Lugeso, Mpanda vijijini, Kabwe kule Nkasi na Ujiji unaendelea. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ziwa Nyasa, ujenzi wa bandari na miundombinu mingine ikiwemo majengo ya abiria na ghala kuhifadhia mizigo katika bandari ya Ndumbi umefikia 82%. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya utoaji huduma za bandari ili kuongeza chachu ya maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Hivyo basi, nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge wenzangu na wananchi kwa ujumla kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na dhamira yake ya dhati ya kutuletea maendeleo. Utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Spika, taifa letu limeendelea kushuhudia mafanikio makubwa katika fani za utamaduni, sanaa na michezo. Shughuli mbalimbali za utamaduni, sanaa na michezo zimeendelea kuling'arisha taifa letu kwa viwango tofauti ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, utamaduni wetu unatangazwa vyema kupitia shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo matamasha ya ngoma, mavazi, vyakula vya makabila mbalimbali na kadhalika. Hivi karibuni Chuo cha Sanaa cha Bagamoyo kiliendesha tamasha la utamaduni wa Mtanzania na ilipata mafanikio makubwa, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hivi karibuni tulishuhudia taasisi ya Tulia Foundation ya jijini Mbeya, nayo imekuwa ikiandaa tamasha la ngoma za asili kila mwaka likijumuisha ngoma za makabila yote nchini, na tunashukuru na tunawapongeza sana kwa maandalizi haya. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sanaa yapo maendeleo makubwa ikiwemo kuhusisha wasanii wengi ambao hujipatia kipato kupitia fani hiyo. Mziki wa aina zote, uchoraji, uchongaji na maendeleo ya filamu yamekuwa chachu ya kukua kwa sanaa yetu nchini. Hivi karibuni tulitembelewa na msanii maarufu wa filamu za Kihindi Sanjay Dutt kutoka India kwa lengo la kuja kuanzisha ushirikiano na wasanii wa filamu wa hapa Tanzania pamoja na India, pia kutangaza utalii wetu. Msanii huyo bado yuko mbugani ambako anakagua maeneo ya kupiga picha na kutengeneza filamu za mbuga zetu ili kulitangaza taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwenye michezo nako yako mafanikio makubwa yamefikiwa, ambako michezo mbalimbali inaendelea kuchezwa. Michezo ya mpira wa miguu na mpira wa kikapu kwa sasa iko kwenye mashindano ya kitaifa ambayo kombe la taifa la mpira wa kikapu linaendelea hapa jijini Dodoma, inaitwa Basketball Taifa Cup chini ya ufadhili wa CRDB. Waheshimiwa wabunge, mnaalikwa kushuhudia mashindano hayo yanayoendelea kwenye viwanja vya Chinangali hapa jijini Dodoma. Timu zetu kutoka kwenye mikoa yetu ziko jijini Dodoma zinashiriki kwenye kombe la taifa la basketball. Timu za taifa za mpira wa miguu zinaendelea na mashindano kwa ngazi mbalimbali. Kwa upande wa soka, timu zetu zimekuwa zikifanya vizuri. Hata hivyo, nawapongeza sana Twiga Star kwa kufanikiwa kubeba kombe la COSAFA katika fainali zilizofanyika Afrika Kusini baada ya kuzifunga Afrika Kusini yenyewe, Zimbabwe, Botswana, Sudani, Zambia na Malawi na kuwa bingwa wa COSAFA. Na tumefanikiwa kupata mchezaji bora wa mashindano hayo, dada yetu aitwaye Amina Bilali. Tunampongeza sana Amina Bilali kwa kuwa mchezaji bora kwenye mashindano ya CECAFA mwaka huu 2021. Mheshimiwa Spika, timu yetu ya wanawake ya chini ya miaka 20 imefuzu hatua ya tatu ya kucheza kombe la dunia. Bado hatua mbili ambazo wakishinda watacheza kombe la dunia. Timu hii imeshika nafasi ya tatu katika mashindano ya CECAFA Under 20. Hata hivyo, mchezaji wetu Aisha Masaka alipata tuzo ya ufungaji bora kwa kufunga magoli 7 kwenye mchezo mmoja. Nazipongeza sana timu za wanawake za mpira wa miguu. Timu ya vijana wanaume chini ya miaka 20 nao pia wamechukua ubingwa wa CECAFA kwa kuifunga Kongo goli 1. Mheshimiwa Spika, timu yetu ya wanaume Taifa Star timu yetu ya wanaume Taifa Star inayoendelea na mashindano ya kufuzu hatua za awali la kombe la dunia imeondoka leo nchini kwenda Madagascar kwa ndege maalum na itacheza mchezo wake na Madagascar tarehe 14 mwezi huu wa 11 2021. Licha ya kupoteza mchezo wao wa jana dhidi ya DRC Congo, wameahidi kufanya vizuri dhidi ya Madagascar ili kuibakiza Tanzania kwenye viwango vya juu vya FIFA. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile niungane na wapenda michezo na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuipa pongezi Taifa Star kwa mafanikio makubwa aliyoyapata licha ya kupoteza mchezo wa jana dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Hivyo basi hatuna budi kuganga yajayo. Uongozi wa TFF, benchi la ufundi la Taifa Star na wadau wote wa soka, tutumie matokeo ya jana kujitathmini na kuja na mkakati bora wa kufanya vizuri zaidi katika mashindano yajayo. Tuendelee kuwekeza kwa vijana wetu, tuboreshe ligi yetu, tuimarishe vilabu vyetu ili tuweze kupata wachezaji bora watakaoweza kuunda timu ya taifa na kushindana na wenzetu katika medani za kimataifa. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwapongeza sana Watanzania kwa kufanya mabadiliko ya mfumo wa maisha ya kupenda mazoezi ya viungo yanayofanywa kila pembe sasa hivi nchini kote, ikiwemo na kushiriki marathon, jogging, mazoezi ya kutembea, lakini pia mazoezi ya ndani ya nyumba, gym. Nawapongeza sana wadhamini mbalimbali walioamua kudhamini timu za taifa, vilabu, makundi ya mazoezi, taasisi zinazoanzisha vikundi vya michezo, sanaa na utamaduni. Tunaanza kuona kuzuri tunakoelekea kuwa na taifa lenye watu wenye afya. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuungana nawe, nimalizie kwa kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuipongeza timu yetu ya taifa ya Twiga Stars ya wanawake kwa kuwapa viwanja vya kujenga nyumba wachezaji wote na walimu wao hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, nami niungane nawe kuitakia kila laheri timu yetu ya Bunge Sports kwenye michezo ijayo ya Afrika Mashariki ili ipate ushindi mnono, ikiwemo timu yetu ya wavuta kamba ambayo ina wavuta kamba maarufu kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba kuhitimisha hotuba yangu kwa kuwashukuru tena wote waliosaidia kufanikisha mkutano huu tunaomaliza leo. Shukrani za pekee ni kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, kwa kazi mzuri unaoifanya, Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na wenyeviti wa Bunge kwa kutuongoza vizuri katika kipindi chote cha mkutano huu wa tano. Mheshimiwa Spika, kipekee namshukuru Katibu wa Bunge Bi Nenelwa Mwihambi pamoja na watumishi wote wa ofisi ya Bunge kwa kufanikisha mkutano huu. Na washukuru wale wote waliokuwa na jukumu la ulinzi na usalama ili kuhakikisha mkutano huu unafanyika na kumalizika salama. Lakini napenda pia niwashukuru madereva wote ambao wametuleta hapa na ambao watafanya kazi mzuri ya kuturudisha makwetu kwa kutekeleza wajibu wao kwa ufanisi mkubwa kabisa. Lakini pia niwashukuru pia waandishi wa habari kwa kuhakikisha kuwa habari za hapa bungeni zinawafikia wananchi kwa namna mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mwisho niwashukuru wananchi wa Dodoma na hasa manispaa ya Dodoma kwa ukarimu wao wa kutupatia huduma zote muhimu na hivyo kutuwezesha kukamilisha mkutano huu kwa mafanikio makubwa. Na nitumie nafasi hii sasa kuwatakia wote safari njema wakati mnarejea katika maeneo yenu ya kazi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka wa mkutano ujao wa Bunge, kwa kuwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka na mkutano ujao wa Bunge utakuwa mwakani, naomba nitumie nafasi hii kuwatakia Watanzania wote sikukuu njema ya Christmas na heri ya mwaka mpya 2022. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe sote na atufikishe salama mwaka 2022 ili tuweze kukutana tena katika mkutano wa sita wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya yote, naomba sasa kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu sasa liahirishwe hadi siku ya Jumanne Februari 1 mwaka 2022 litakapokutana tena saa 3 asubuhi hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa waheshimiwa wabunge na imeungwa mkono sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri sana ambayo imetoa muhtasari wa shughuli ambazo tumezifanya na pia imekuwa na taarifa nyingi muhimu kwa taifa letu na Watanzania kwa ujumla. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Katibu,
Wimbo wa Taifa.
naomba tusimame wimbo wa taifa.